My first hand, we are having master plan, and now the piece of land is 5 acres. We are having the master plan. It has now we are just doing the tuition block. Next time we get money, we go into workshops, kitchen.
The drawings from
Yes, yeah. The drawings are from different. We are having first ground floor. We have 8 classrooms, 2 workshops, and administration block. And on first floor we have also 4 classrooms and administration block, staff rooms, library, and the ICT center. And here, this is now the structural details. And now we have done from the foundation up to now on the foundation slab, which we are going to do and then all the way.
So
Awesome, thank you.
Na sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kufungua bamba la maelezo kuhusiana na mradi huu, na atakapokuwa akifanya hivyo, naomba tafadhali tumpe makofi, makofi mazuri tafadhali. Vile vile Mheshimiwa Rais anachukua fursa hii kuweza kuwekelea jiwe la msingi litakaloashiria mwanzo wa kujengwa kwa taasisi hii. Kama mnavyoona tayari amevalia mavazi ama sare zinazotumika kazini, na kama siku zote ambavyo tunaona anaielewa kazi hiyo. Baada ya kupiga ngumzo na wafanyakazi, sasa tufuatilie yatakayokuwa yakiendelea hapa moja kwa moja. Amechukua jiwe hilo la msingi. Naomba tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Anaielewa vizuri kazi hii kama mnavyoona. Taasisi hii itakayowafaidi vijana kutoka eneo hili na vile vile kutoka nchini Kenya inaanzishwa hivi leo na Mheshimiwa Rais, na kama tunavyoshuhudia anawekelea jiwe la msingi. Anaendelea kuweka mchanga inavyostahili, na baada ya kazi hiyo atakuwa akinawa mikono. Na ni rasmi kwamba sasa taasisi hii ya hapa Piny Oye itakuwa ikijengwa ili vijana wa eneo hili waweze kufaidika na masomo ya taaluma mbalimbali. Tumpe makofi Mheshimiwa Rais baada ya kazi hiyo nzuri. Asante.